Ajenda yake ya utafiti na bila kuwekea masharti ya utafiti. Sasa ni wakati mwafaka zile taasisi kama TIRDO kwa mfano, vyuo vikuu vyote, kiwe chuo kikuu cha Dar es Salaam, kiwe cha kilimo na kadhalika, kujaribu kutafuta namna ambavyo tunaweza tukawekeza katika ubunifu na utafiti, kwa sababu kadri tunavyoongeza nguvu kwenye utafiti na ubunifu ndio mnaona haya mambo mazuri tunayoyashuhudia. Nimeenda TAKUKURU na ujumbe wangu umekuwa huo huo kwamba tunatekeleza ilani ya chama kupambana na ufisadi na rushwa na hatuna maskhara katika hilo. Nimeenda Maliasili na mmeona miujiza iliyoko kule. Mmeona vitu vingi, utajiri mkubwa tulionao, lakini msisitizo mkubwa ni kwamba utajiri ule utusaidie sisi, utufaidishe sisi, vile vivutio tuvifurahie sisi kwanza, na kama tunatekeleza sheria za uhifadhi, utekelezaji wake uambatane na elimu kwa wananchi, ili kusiwepo na mgogoro kati ya wale wanaohifadhi na kutekeleza sheria za uhifadhi na wananchi ambao ndio wenye mali yenyewe hiyo hiyo. Na pale ambapo inabidi kutumia nguvu, kwa kweli nguvu zile zizingatie utu wa wananchi. Chama hakipendi kuona watu wa hifadhi wanaswaga ng'ombe za watu na kuwafilisi, na zingine zinakufa, wanachoma nyumba za watu, watu wanapiga mayowe, moto unawaka, wakati kuna taratibu ambazo tungeweza kuzitumia hasa za elimu na taratibu shirikishi ambazo wananchi wenyewe watasimamia sheria za uhifadhi kwa hiari, na pale inapobidi nguvu ya ziada itumike, basi itumike kwa uangalifu, na hasa kwa watu ambao wamejihami kwa silaha. Kwa hiyo ujumbe huu nimeufikisha na naibu waziri amenihakikishia kabisa kwamba atalishughulikia. Kwa ujumla, niseme tu kwamba utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi unajionyesha bayana kwa maonyesho haya, kwa sababu kila unachokiona kimetajwa katika ilani yetu na kila jambo zuri linalojitokeza linatajwa katika ilani yetu. Kazi kubwa tulionayo ni kujifunza yale ambayo tumeyafanya vizuri huko nyuma katika awamu ya kwanza, ili yatusaidie katika awamu ya mwisho, lakini pia kukusanya changamoto na vikwazo na kuvishughulikia. Na katika hili ofisi yetu iko wazi kabisa ya chama. Naibu waziri, wewe unajua kabisa kwamba ofisi iko wazi, tuleteeni mawazo, mapendekezo na dukuduku. Shughuli hii ni ya Muungano, na ingependeza hata upande wa Zanzibar pia mkawa na eneo kule Zanzibar la maonyesho, na kama nadhani mnaweza mkapata ardhi, lakini ardhi peke yake haitoshi, lazima mpate pia na nyenzo ya kifedha kuweza.